Tukienda kwa mambo ya mwanamke na mwanaume, unakutana na huyu baba anakutana na huyu binti. Mfano, huyu bado bikira, huyu hajaoa, wanakutanana, huyu anaharibu, anavunja ubikira wa huyu, sawa? Hawajaoana, ni watu tu marafiki wa kawaida. Kisha huyu anaachana na huyu, anaolewa na mwingine, simama. Na huyu naye anaachana na huyu, simama pale, anaolewa na huyu. Unaelewa? Huyu alivunjiwa ubikira na huyo ndugu Bosco, simama hapo hapo tu. Sasa sikia, sote tunajua kwamba huyu ni mume wa huyu na huyu ni mume wa huyu, sawa? Na huyo Bosco ni jamaa alipita pita tu barabarani akavunja ubikira, ngome kaishia pale, si maisha yanaendelea? Hasa kwa mujibu wa Biblia. Sasa sikia, si sote tunajua kwamba huyu ni mume wa huyu, huyu ni mume wa huyu. Mfano, huyo jamaa Bosco alipita pita tu akamaliza biashara akavunja ubikira wa huyu na akaondoka. Ngombe nakuja hapa. Mujibu wa Biblia, nitawasomea andiko sasa hivi. Biblia inatambua kwamba huyu mnaona hapa sio mke wa huyu. Inatambua kwamba huyu ndiye alivunja ubikira wa huyu, na inamtambua huyu kama ni mke wa nani? Maana huyo ndiye alivunja ubikira wa huyu. Lakini hali za maisha zinawaleta wanakuwa tofauti, kila mtu njia yake. Sasa kama huyu binti hajaingia kwenye maombi ya kufunga na atoe sadaka ya kuvunja agano la ubikira kati yake na huyu, na huyu naye afanye hivyo hivyo, ujue kwamba maisha yake ya ndoa yatakuwa na matatizo, au asiolewe, na akiolewa matatizo hayataacha nyumba yake.
Amen.
Sababu hajavunja agano la nini? La ubikira. Maana ameolewa na mume asiyekuwa mume wake. Go back to the Bible.
Angawa yeye ni mwenzako,
Akiwa mwenzako, rafiki yako,
na mke wa agano lako, Agano lako, Agano lako,
na mke wa nini? Mke wa nini? Wa agano. Huyo ndiye mke wa agano lako. Uliyemvunja ubikira ndiye mke wa agano lako na mke wa ujana wako.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Sikia sasa, hakuna mtu alivunja ubikira wa mwingine ama kubali avunjiwe ubikira akiwa hana akili. Ulikuwa na akili kabisa, ulifungua nani vidude mwenyewe, ukashusha mwenyewe, ukapanda kitandani mwenyewe, ukaweka mikono mwenyewe, haukusukumwa na mtu yeyote. Ulikuwa na akili zote ziko kichwani. Hakuna mtu aliyetenda hiyo akiwa hajatumia nini? Akili. All your minds were functioning clearly and nicely and better. Hakuna mtu aliyefanya hivyo akiwa na upungufu wa akili.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Ehe.
Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke ujana wake mambo ya hiana.
Aha.
Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli.
Ishia pale. Unasikia sasa? Ikiwa Ikiwa ulimtenda mambo ya hiana na ukaachana naye, Mungu anasema anachukia kufanya nini? Kuachana. Uliyembikiri iko wapi? Je, uliolewa na aliyekubikiri? Ulioa uliyembikiri iko wapi? Mungu anasema anachukia mambo ya kuachana, lakini mbona ulimwacha? Unaolewa leo na Bosco na ulibikiriwa na nani? Na Patrick. Ndipo unaona kwamba watu wengi kati yetu wanashindwa kufanikiwa maishani kwa sababu hii laana iko nyuma yao, hawajavunja agano la ubikira ambalo lilivunjika. Biblia inasema Bwana alikuwa shahidi. Anzia pale waelewe. Bwana anasema alikuwepo na alikuwa shahidi wakati unavunja ubikira huo. Hilo jambo likifanyika, lakini Bwana anasema alikuwepo na alikuwa shahidi. Ile jambo likifanyika, ukivunjiwa ubikira na mtu wa ujana wako. Mateso mengi leo mnayapitia kwenye ndoa, ili huyu mwanaume akuchukie, ageuke, abadilike, ni kwa sababu ya haya mambo, agano la ubikira. Hili tu ndio jambo ambalo Mungu alitaka kuwasaidia nalo leo. So wengi mnateseka, umeolewa mara tatu na uko na hiyo ya tatu nao unataka kutoka. Kumbe kajamaa kalikuvunja ubikira kiko Iringa, wanakata miwa. Kitovu chake kinakutafuta tu sababu wewe ni mke wake, na cha kwako kinamtafuta tu sababu yeye ni mume wako. Hasa ili uwe salama, lazima kukata hicho kitovu cha huyo jamaa na kata miwa Iringa.
Amen.
Ili uanze maisha mapya. Ili awe mume wako kabisa, lazima uvunje lile agano, uanze agano mpya. Tunaweza kuwa tuko hapa kanisani, unakuta ndoa zenye amani ni mbili tu au moja tu. Na leo asubuhi kulikuwa pia vita. Naenda makanisa yako, mimi ni nabii Elisha, mimi ni kakakakakati. Wewe uone kwamba wanandoa wanaendelea kupungua na wa bachelor ambao hawajaolewa na kuoa ndio wengi. Kwa nini? Sababu mume wa maisha yako uliye naye sio yule. Mke uliye naye sio mke wa maisha yako. Hata namba ya viatu vyenyewe ukivaa namba mbaya sio namba yako, mwendo ni mgumu sana. Vidole vitaumia. Ndio maana vidole vyako vinaumia katika hiyo ndoa. Unajitahidi upike chakula, unapika vizuri, unatoa kabisa mchanga wote na kila uchafu ndani ya mchele huo. Ikifika mezani, mume atatafuna mchanga mara tatu, anasema chukua uchafu wako hapa, mchawi mwanamke. Kiato ni kikubwa kuliko mguu. Kwa jina la Yesu ninatangaza, kwa jina la Yesu kwamba agano mpya linaanza leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nitafunga na kuomba na kutoa ili agano hili livunjike na nianze agano mpya kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi na vigelegele.